EMMTV, God with us.
Nimkaribishe kijana wetu kwa sekunde. Emmanuel Malisa. Tulia, tulia, tulia. Yaani unakuja kutabiri. Si kuja kuhubiri, kutabiri. Mko tayari kupokea unabii? Mtoto wa nyumbani, damu moja, na ameoa. Alisahau kujita, umeoa. Usijizime data. Kaoa huyu. Naona juzi watu wanapata shida, tunataka namba yako, nikasema sasa ujieleze. Sasa achana mambo, achana mimi. Tabiri sasa. Nimesema Patmo hii si ya kwangu. Niliwaambia Yesu ndo atakayehudumia Patmo. Kila mtu atahudumia hapa. Nimesema tafuta kaufunuo kaliko kusaidia wewe, alafu tuletee hapa. Kama una kitu Mungu aliyokukutumia ukafanyia, sio mahubiri, sitaki mama mahubiri. Yaani una kitu fulani Mungu aliyokukuongoza ukafanya moja mbili tatu, ule ufunuo ulete hapa. Kama unao njoo. Sema fire. Tabiri.
Bwana asifiwe. Damu ya Yesu. Patmo, Patmo. Haleluya. Wangapi wako tayari? Unajua kwenye Biblia kuna nabii ambaye kabla hajatabiri alikuwa aliita mtu mpige kinanda. Mimi prophetic ilikae vizuri, nahitaji mtu anayepiga kinanda vizuri. Bwana asifiwe sana. Unaweza kupiga? Ya fanya backup kidogo, itanisaidia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. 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 Haleluya.
Amina.
Nataka nianze na wewe. Yes.
Yes. Tabiri, lipuka.
Simama tu hapo. Today is your day.
Oh.
Today is your day.
Karo shendere sendere.
Kuna mtu nitaka nianze naye lakini Roho wa Bwana ananizuia kufanya. Nitalihifadhi leo. Nitakufuata pengine. Bwana asifiwe sana. Ninaona mambo mengi ambayo sio vyema kuyaongea hadharani, lakini Mungu ameniambia nikwambie amekukumbuka.
Power.
Ninaona mwanamke nyuma yako ambaye anaomba, na huyu ni kama mama. Mama anasema Mungu ikumbuke familia yangu, Mungu iponye, ponya watoto wangu. Please do it. Ikiweza piga Alpha na Omega.
Jesus, Jesus. True, that's true.
Now is your time, kwa sababu Mungu amesikia maombi ya mamako. Kilio cha mama kinaponya watoto. Ndio maana nilikuwa namshukuru Mungu sana wakati mama anatuongoza maombi ya kuwafanya wamama muombee familia zenu. Bwana asifiwe sana. Kuanzia leo kila kilichokwama, actually ninaona Mungu anarudisha nyota. Ni kama nyota ambayo ilikuwa ina shine lakini ikazimwa. Lakini right now Mungu anarudisha nyota ya binti. Mungu anaporudisha nyota yake, hii na kwako pia ikawe katika jina la Yesu. A shine star, ulizaliwa uwe superstar, a shine one. Lakini naona mtu ambaye alichukua nyota ya huyu binti, Mungu ananipeleka mahali ni kanda hii ya ziwa. I see somebody, siwezi kumtaja kwa jina, lakini Bwana anarejesha nyota aliyokuwa anaitumia hii binti, na inarudi katika jina la Yesu. Shout fire! Shout fire! Shout fire! Receive it in the mighty name of Jesus. It is done.
Yes.
It is done.
Huyu binti umjui nadhani
Na mfahamu akiwa Dar es Salaam Nilikuwa naimba na dada yake zamani.
zamani. My God. Maana mama yake alikuwa anaomba na ametumia message.
Yes.
Akasema maombi yangu, yani kwenye message ya mama yake anasema maombi yangu yamejibiwa.
Wow. Wow.
Binti yangu ameamua kuja na Patmo na kila kitu.
Yes.
Kwa hiyo una confirm kitu ambacho kiko kwenye message, kwenye simu yangu.
Amen. Kile ambacho. Hallelujah. Glory to Jesus.
Wonderful.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Power.
Pigia Bwana Yesu makofi. Imekuwa. God bless you. God bless you.
Tabiri zaidi.
God bless you.
Yes, mwingine.
Nina.
Kamata na wewe utaitwa sasa hivi hapa mbele, jiachilie.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. I'm trying, I'm trying, I'm trying, I'm trying, I'm trying, I'm trying, I'm trying. Mungu akupe haja ya moyo wako katika jina la Yesu. Mama, nakuomba, ninaona watoto like 1, 2, 3. Una watoto wangapi? Wanne. Mtoto wa tatu. Mtoto wa tatu anaitwa nani?
Abigail.
Abigail.
Ndio.
Ah, my God. Abigail, nimependa hilo jina. Mpigie Bwana Yesu makofi. Huyu mtoto Mungu anamuinua kwenye hili taifa.
Amen.
Umenielewa?
Ndio.
Hata kuzaliwa kwake kama kuwa kuna vita vita fulani.
Kali sana.
Lakini Mungu ananiambia kuna kitu ambacho uliomba na kuona huko kwenye maombi kabla hujapata huyo mtoto.
Makali sana. Makali sana.
Mungu akasema ninakupa mtumishi wangu,
Amen.
na huyu mtoto atakuwa mtumishi wa Bwana.
Hallelujah.
Ana umri gani?
Ana miaka 6.
Ana miaka 6.
Ndio.
Mimi niliokoka nikiwa na miaka 6.
Hallelujah.
Namba 6 ni kongamano la Patmo namba 6.
Power.
Mungu anayekumbuka familia ya huyu mama katika jina la Yesu. Mmoja wa watoto ambao unatakiwa umtolee sadaka nzuri ni Abigaili, maana atakuletea heshima kwenye familia yako. Lakini pia ninaona Mungu anakufuta machozi na anakumbuka uchumi wako.
Orobo shandorobo.
Uchumi wako.
Sokoruhu.
Mungu anaibariki mikono yako. Ninatangaza katika ulimwengu wa roho kile nilichokiona kikawe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Anavyopokea na wewe pokea in Jesus name. Anavyopokea na wewe pokea kwa jina la Yesu. Kuna mtu uko hapa una tatizo la sukari, kisukari. Kisukari.
Kisukari kinaisha.
Nimeona spirit imesimama kwenye ulimwengu wa roho ikishambulia mtu, na ninaona ugonjwa wa kisukari.
Shaka. Zoko.
Awe mmoja, wawili, watatu, kama una hilo tatizo just come forward.
Oro.
Kuna neema uponyaji juu yako. Kisukari, let me tell you, prophet, niliwahi kukutana na malaika mmoja Elias. Yuko kwenye Biblia anaitwa Beelzebul. Yeye ndio anayeshughulika na magonjwa.
Weka maiki vizuri kabisa.
Today Mungu amenipa neema na lazima nitamke katika jina la Yesu.
Lipuka. Yes.
Vitu vingine ni very very spiritual, lakini nitajitahidi ku maintain. Sema amina. Sema kwa jina Yesu. Nyosha mikono yako please.
Shaka.
Kwenye hii madhabahu chini ya neema ya baba yetu hakuna kinachoshindikana.
Koromo sikoria. Rekesh.
Umekuja na ugonjwa unauacha hapa. Umekuja na matatizo unayaacha hapa. Umekuja na kila aina ya changamoto unaiacha hapa. Kwa idadi yao ninaona malaika wamesimama nyuma yenu. Na malaika mkuu aliyesimama kwenye madhabahu anaitwa Rafaeli, malaika anayeponya, malaika anayetibua. Natamka kisukari out, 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 now, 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 now.
Come out. Come out. Come out. Jesus. Jesus. Yes.
Toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Get out, my Lord. Yes. Funguka, funguka.
I wish something, kama naweza kupata maji haraka, maji, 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 maji.
Katika jina la Yesu. Yes.
Wakapewa hawa watu maji.
My God.
Au lete tu hayo, sawa, lete tu hayo, lete tu hayo. Shalabakayama. Unabii wa mtu mmoja ni unabii wa wote. Hakuna magonjwa yatakayoingia nyumbani kwako. Mauti iliyoko madirishani, Baba amesema haitatokea, haitakuwa. Waliowekwa kwenye laini ya kafara, wewe sio mmoja wapo. Nasema hautatolewa kafara kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
I speak healing, healing in the mighty name of Jesus.
Jesus.
Somebody say amen.
Amen.
Somebody say amen. Somebody say amen. Somebody say amen. Wanaweza kurudi. Kuna mtu mmoja nataka niongee naye. Kaeni kidogo. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Yupo.
Hallelujah. Hallelujah. Ninamwona mtu ambaye anasumbuliwa na wachawi. I don't know kama anaweza kutembea kidogo. Niwaone kwa karibu.
Kwa nini mimi niteseke
Usiogope. Usiogope.
na hali Mungu
Usiogope. Usiogope.
yuko hapa,
Simama.
usinitupe,
Umetokea wapi?
uniguse.
Bunda.
Ndio baba.
Mungu ananiambia nikuombee.
Amina.
Nikufungue kwenye vifungo vya kichawi.
Amen.
Kwa muda mrefu amekutesa, lakini leo ni mwisho.
Amen. Ndio Bwana.
Yeyote ambaye aidha umeenda kwa mganga au uliwahi kwenda kwa mganga, neema hii pia iwe juu yako. Mtu yote ambaye ana chale, leo ninafunga hiyo milango katika jina la Yesu.
Da.
Mighty name of Jesus.
Jina la Yesu. Moto, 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 moto.
Shout fire.
Fire.
Shout fire. Mungu amekuita umtumikie. Wewe kijana unayeniangalia, unaitwa nani? Changamka basi. Unaitwa nani? Paulo. Unaitwa Paulo. Hey, katika ulimwengu wa roho nalichukuliwa nikamuona mtumishi wa Mungu anaomba mahali. Na hii neema ambayo Mungu amenipa ya kitume iko juu yako pia. Si kama naeleweka? Somebody say amen.
Amen.
Naiona neema ya kitume iko juu yako. Fungua macho nitazame, usiogope. Umenielewa? Paulo kama alivyokuwa Paulo, hiyo neema na ije juu yako katika jina la Yesu. Mungu ananiambia kwenye familia yenu itakuwa ni mtu wa kwanza utakayekuwa mtu mkuu, na kupitia wewe laana za familia, laana za ukoo zitakuwa zimekwisha today. Mtu yoyote ambaye Mungu anamuinua apokee kwa haraka. Na wewe ukawe wa kwanza kwenye familia yenu, utakayemleta Mungu kwenye familia yenu kama Paulo katika jina la Yesu. Somebody say yeah, yeah, yeah. Natamani niende hapa lakini naomba nikuombe.
Liko shendere.
Kaka, kaka.
Oh, oh.
Naomba ukae, naomba ukae.
Jina, jina, jina la Yesu. Jina.
Kuna jambo ambalo linakutatiza kwa muda mrefu. Wakati ninakuona ndani yangu nasikia wimbo. Nasikia wimbo unaimba kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Mungu anasema uaminifu wake kwako ni mkuu kuliko unavyofikiri wewe. Hiki ninachokiona kwenye ulimwengu wa roho ni neno la faraja. Mungu ameniambia nikwambie bado ni mwaminifu kwenye maisha yako. Usiogope. Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
Kila
Tuimbe wote kila siku, kila
Kila siku, kila saa, mwaminifu
oh, Bwana, kila siku,
kila siku, kila saa, umwaminifu
Rabasalabakaya. Take it. Mighty name of Jesus. Bwana. Amen.
huyu wakati unamtabiria, ninaona Mungu alimpa macho ya kuona.
Ndio. Ndio baba. Ndio. Hallelujah.
Kuna wakati kuna vitu huwa anaviongea alafu inatokea, alafu watu wanashangaa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah?
Amen.
Kuna vitu ukiviongea vinatokea, alafu watu wanashangaa.
Amen.
Wanakuambia, hey,
Professor.
Kuna vitu ukiviongea wewe, si ndio?
Ndio.
Kuna vitu ukivisema vinatokea.
Vinatokea, ndio. Ndio.
Kwa sababu wakati mtumishi anakutabiria hapa, Roho wa Mungu akanichukua akaniambia huyu amepewa macho ya kiroho ya kuona.
Glory to Jesus.
Umepewa macho ya kiroho na naona roho ya unabii iko ndani yako.
Amen.
Lakini kuna watu, yani wewe uelewe unapata vita kwa sababu adui ameona una macho ya kuona ila wewe hujui maana yake.
Yes.
Sema.
Ni kweli. Ni kweli.
Kweli nini?
Kabisa.
Amen, ni kweli.
Inakuwaje?
Huwa nikiona vitu nikisema, nikimwambia mtu wawili watatu, inakuja kutokea.
Inatokea. Exactly.
Inatokea. Jinsi alivyosema.
Can you see?
Hey.
Unaona hiyo kitu?
General.
Kwa mimi naona macho ya kiroho yako kwako na adui anakushambulia na hujitambui. Ndio maana vitu vyako vingi haviendi sawa sawa kiuchumi kwa sababu hujatumia macho yako vizuri. Leo nayafungua macho yako ya kiroho.
Yes.
Sema power. Power. Panda lala pale madhabahuni ndugu yangu.
Thank you Jesus.
Lala madhabahuni pale.
Lala madhabahuni. Lala pale.
Sema amen.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Kuna vitu vya ajabu sana.
Amen.
Kwa sababu namuona hata ndoto zake si ndoto za kawaida. Alafu wakati unaendelea kutabiri hapa, roho ya unabii kaanza kutibuka.
Amen.
EMMTV, God with us.